Ya kaya 150 katika vijiji vya Chaume na Sokoine, kata ya Chaume, tarafa ya Litehu, wilayani Tandahimba, mkoani Mtwara, hawana mahala pa kuishi, huku watu saba wakiwa wamejeruhiwa kufuatia mvua iliyonyesha ikiambatana na upepo mkali kubomoa nyumba, kuezua mapaa, kuangusha miti ya mikorosho na kuharibu vyakula vilivyohifadhiwa ndani. Kufuatia hali hiyo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mtwara ikiongozwa na mkuu wa mkoa huo Halima Dendego imetembelea vijiji hivyo huku wakiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Tandahimba kutoa pole kwa wahanga na kuona uharibifu uliojitokeza ili kuchukua hatua za haraka za kuwaokoa. Mwandishi wetu Matina Ngulumbi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mvua zinazoendelea kunyesha mkoani Mtwara zinazidi kuleta maafa kwa baadhi ya wakazi wake, ambapo mara hii zaidi ya kaya 150 kutoka vijiji vya Chaume na Sokoine, kata ya Chaume, tarafa ya Litehu, wilaya ya Tandahimba mkoani humo hawana mahali pa kuishi, huku watu saba wakijeruhiwa kufuatia mvua zilizonyesha zikiambatana na upepo mkali kubomoa nyumba, kuezua mapaa, kuangusha miti ya mikorosho na kuharibu vyakula vilivyohifadhiwa ndani.
Mpepo umekuta nimekaa barazani, wengine wako ndani, wengine wakakimbia wakimbilia nje huko, nkuja giza wala kuonana tu watu, njo tukaenda mule tukajibana barazani, basi wamenyanyua samani, mpepo umetoka huko.
Maafa kwa kweli yalikuwa makubwa, kwa sababu mvua ilianza na radi ilipoanza, kabla haijaanza upepo. Muda ulipofika wa kunyesha mvua, ukaja upepo mkali ulioambatana na radi radi kidogo. Zilipopiga zile radi, basi mara tu kidogo tukaona mvua nani, mabati yamezuliwa.
Unavyojua kwamba majukumu ya Mwenyezi Mungu jinsi gani alivyoamua. Kuamua kwake ameleta wingo, ilivyokuja wingo ikaanza mvua. Bahati mbaya au bahati nzuri, majukumu yake mwenyewe akaleta upepo na hali hii hapo unayoiona.
Akitoa taarifa ya tukio hilo kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu wa wilaya ya Tandahimba Emmanuel Luhahula amesema hali ni mbaya baada ya uharibifu kuwa mkubwa, huku mbunge wa jimbo hilo Ahmad Katani akimshukuru mkuu wa mkoa kwa kufika eneo hilo.
Anguka kabisa kuta nyingine zimezuiliwa, mabati yanatupa mbali kama CCM kule. Lakini pia kuna majengo ya serikali, shule ya msingi Chaume pale madarasa matatu yameanguka, vyoo matundu sita na nyumba za walimu mbili. Nyumba ya ofisi ya mtendaji wa kata yote imeanguka, kwa hiyo imebebwa ikatupwa, na jengo jipya tu ambalo nafikiri halina miaka 2 tangu tulijenge. Tulipata majeruhi saba ambao tayari tuwapeleka kwenye kituo chetu cha kwenye zahanati yetu ya Chaume. Hawakuumia sana, wakapata huduma na wakaruhusiwa kwenda makwao.
Kumshukuru mkuu wa mkoa, maana ameonyeshwa kuguswa na ameonyeshwa kweli yeye ni mwakilishi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana baada ya kupewa taarifa ya tukio hili hakusubiri kukaa ofisini, amefunga mguu mwenyewe kuja kujionea haya yaliyojiri Chaume.